Of future and past event and prediction of the future events.
First aid inaleta matumaini kwamba mgonjwa anaweza kupona.
Nipe tano. Bongo, hapa ni muda wa kuangalia akili zetu darasani. Ha, ila nimeona ni makaka zangu. Hili ni Chimbo Jipya. Habari mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu katika shindano ambalo linakutanisha vijana bora katika shule zetu za Fountain Gate. Kipindi hewani ni School Quiz, utakuwa nami Shela Salim Said. Tunapenda elimu, tunapenda maarifa na zaidi ya yote tunapenda kufurahi. Huu ni muda wa safari yetu nzuri kabisa. Naomba uwe nami katika mwanzo wa kipindi changu mpaka pale ambapo nitahitimisha. Sasa hapa nimeona watu fulani wamekaa wametulia. Sasa acha tukawachemshe ubongo zao. Cameraman, naomba unifuate. Habari? Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Oliver Jacob Lutiko.
Okay, Oliver. Na wewe je?
Kwa majina naitwa Juliet Michael.
Ala, na wewe?
Naitwa Mariam Nakimera Haman.
Mariam Nakimera. Wewe?
Naitwa Princess Aristides.
Baby Princess. Wewe?
Angela Zakaria.
Oh, nimefurahi kukutana na nyie. Kwanza acha niwape sifa zenu. Mmependeza. Hebu angalieni kama onyeshe mlivyopendeza. Wow, na vicheko vyenu vizuri kabisa. Sasa kama unajua shule yetu The Fountain of Knowledge. Yes.
Kwenye masomo, kwa sababu masomo ndicho kilichokuwa kimetuleta hapa shuleni.
Ala, okay, kama mlivyomsikia Olivia, yeye amebase kwenye talent. Wewe je, Juliet?
Mimi nimebase sana kwenye knowledge na pia talents.
Ah, unafanya nini eti?
Kwenye
Talent zako or knowledge ya
knowledge kama kwenye masomo ya business na hayo ya science, na kwenye talents, kwenye talent nafanya vitu kama utamaduni, traditional dance.
Ala, okay. Wewe je, Mariam?
Mi na base sana kwenye talent na masomo pia. Kwenye talent, I do sports. Nacheza netball.
Oh.
Yeah, and kwenye masomo I take sciences, so na base sana, sana kwenye sciences, so I want to become a scientist.
Ah, that's very good. Hapa je?
Kwangu mimi na base kwenye knowledge and talent. Kwenye knowledge nimebase kwenye masomo ya science na pia kwenye talent nimebase kwenye sports, football.
Ala, okay. Na wewe je?
Mimi nimebase sana kwenye knowledge na talent pia na wisdom pia, kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri pale unapomshirikisha Mungu, si ndio? Kwa hata pia wisdom lazima ni base huko. Na kwenye talent nipo kwenye singing pamoja na traditional dance.
Okay. Pe tano. We. Sasa kama unavyoona mambo yanazidi kupamba moto, uwe nami. Hii ni FGA TV. Asanteni sana, nimefurahi kukutana na nyie. Okay. Sasa kama unavyoona nimewasogelea karibu, acha niwajue zaidi na pia mpate kuwajua. Sasa hapa ni muda wa chemsha bongo. Hapa ni muda wa kuangalia akili zetu darasani. Ha, ila nimeona ni makaka zangu. Hey, sijui kidato cha ngapi sasa. Habari?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdul Wahid Mohamed Zolo.
Ala, Abdul Wahid. Ehe. Na wewe je?
Naitwa Junior Victor Kizito.
Junior Victor Kizito. Wewe?
Malasi Ndefula.
Malasi Ndefula. Samahani, naweza nikauliza mko kidato cha ngapi?
Mimi nipo kidato cha tatu.
Aha. Na wewe?
Mimi pia nipo kidato cha tatu.
Na wewe unampa? Na wewe?
Kidato cha tatu. Eh? Mbona sionekani kwenye kamera?
Na wewe?
Kidato cha tatu.
Ala, kumbe wote mko kidato cha tatu. Sasa kama unavyojua principal wa shule yetu, mnaweza mkaniambia the motto of our school?
The fountain
The fountain of knowledge, wisdom and talent.
Ala, the fountain of knowledge, wisdom and talents. Mnaweza mkaniambia nyewe mmebase kwenye nini? Acha nianze naye Abdul Wahid.
Nimebase kwenye sports.
Ala, unafanya nini?
Volleyball.
Ah, you're good in volleyball. Hata urefu unaonyesha. Ehe, wewe?
Nimebase kwenye knowledge na talent.
Ambao ni?
Ni talent yangu ni volleyball player.
Ah, uko na yeye.
Yeah.
Na kwenye knowledge?
Na kwenye knowledge pia nimebase kote.
Okay, na yeye kaka Malasi?
Me both knowledge and talent. Yeah, na mi pia mchezaji volleyball.
Unaona hata height difference inasema mambo mengi. Maana nyewe ni wakubwa zangu. Sasa hapa mimi nachemsha bongo. Nataka niwachemshe bongo, unaona? Yaani nataka niwape swali fulani hivi hadi mbaki wenyewe, yani ili swali nimelitoa wapi? Mnanielewa? Najua ni kidato cha tatu kama mlivyoniambia seti. Sasa hapa nina swali langu. Acha nianze na wewe. Naona uko serious sana. Eti sasa Kamalasi, unaweza ukaniambia hivi the importance of studying the kombi of physics or the kombi of science?
Kombi ya science kwanza inakupa uchaguo mkubwa wa kuchagua masomo mengi. Yani unajua ukisoma inakupa yani machaguo mengi ya kazi. Kwa mfano ukiangalia science kuna unaweza kuwa pilot, unaweza kuwa doctor, pia hapo ndani kuna art ambayo unaweza kuchukua unakuwa lawyer nini. Yani inakupa uchaguo mpana wa kazi ambapo baadaye huwezi kukupa shida baadaye kwenye kuchagua, yani unakuwa free tofauti ukienda art au ukienda labda business.
Sasa hapo naona sana wewe unavyokuonaona, yani unavyoongea ongea wewe upo science au sio?
Yeah.
Sasa unatamani kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mimi hapa naona nafasi yangu pale kwenye rubani.
We, acha basi. Nitafurahi sana ukiwa rubani, utaniendesha sehemu, sawa? Sasa kaka Victor, hapa nina swali langu. Sasa swali langu, unaweza ukaniambia the definition of life skills?
Life skills is the way of knowing yourself and living peaceful and harmony in the society.
Ala, kama ulivyomsikia alivyotoa definition yake. Kaka Zulu hapa. Sasa hapa mimi na swali langu moja kabisa. What is history?
History, the study of future and past event and prediction of the future events.
Sasa acha tuanze kwa mmoja baada ya mwingine. Amepatia amekosea? Amepatia amekosea? Nipe 5. We, huyu je, amepatia amekosea? Amepatia amekosea? Nipe 5. Na wewe je, eti kapatia kakosea? Kabisa. Nipe 5. Nimefurahi kukutana na nyinyi, natumaini utaniendesha. Na pia mimi natamani kuwa volleyball, ila kwa sababu ya height difference inachekesha sana. Hii ilikuwa FGA TV, uko nami Shela Salim Said.